Amen. Jana niliwaambieni kwamba huyu mtumishi wa Mungu wakati tunamalizia sio mtumishi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia na wewe kaa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Hizi chupa zinafanana, zinalingana kwa sababu tumekosa ndogo za haraka, lakini zina ujazo mbili tofauti. Zina ujazo mbili tofauti.
Mbili tofauti.
Siku ya kwanza nimekuzindua na kutoa mafuta haya, nimegawa bure karibia kwa 90% ya watu walipata. Lakini kuanzia jana nimesema kwamba hayatatoka bure. Hayauzwi, lakini hayatatoka bure. Naombeni tuelewane hii. Hakuna mtu anaweza nunua upako. Hakuna mtu anaweza kununua karama ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kununua neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kuna mtu ambaye anaweza kugharamikia neema ya Mungu. Ila kuna mtu ambaye anaweza kugharamikia upako wa Mungu. Na hicho ndicho tunachofanya kwenye haya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeweka hii imejaa na hii iko kidogo. Utaigharamikia kwa namna tofauti. Na maelekezo yako pale nyuma pale, kuna meza pale. Sasa tayari Mungu ameshaanza kufanya mambo ya ajabu na atayafanya mambo ya ajabu zaidi. Kwa sababu ya maombi niliyopo kwa ajili ya haya mafuta.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu tulisikia ushuhuda Jumapili, hata yule baba ambaye jogoo alikuwa wiki zaidi ya miaka 10, lakini alipakwa tena na tena na tena na jogoo hatimaye akawika.
Sawa sawa.
Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba haya maelekezo ya kutumia ya mafuta yatumie tena na tena na tena na tena na tena, na yakiisha yapate mengine yatumie tena na tena na tena, lazima tu kuna kitu kitatokea. Kwa Yesu makofi ya utukufu.
Amen.
Usije ukayachukua mara moja ukayatumia ukaona mbona hamna kitu kimetendeka. Inawezekana kuna kitu kimetendeka ila hakijadhihirika. Kwa hiyo endelea kutumia tena na tena na tena na tena. Amen.
Amen.